Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa Kenya ameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Mwanaharakati maarufu wa haki za kibinadamu nchini Kenya Boniface Mwangi ameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka baada ya kuzuiliwa kwa polisi kwa tuhuma za kuchochea ghasia. Siku ya Jumapili, mke wake alielezea jinsi watu sita ambao walifunika nyuso zao walimchukua mume wake kwa nguvu kutoka nyumbani kwake. Kuzuiliwa kwake kulitokea baada ya kuitisha maandamano dhidi ya serikali katika mbio za marathoni katika mji mkuu wa Nairobi. Polisi walikuwa wamethibitisha kuwa Bwana Mwangi alikuwa kizuizini, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Kuzuiliwa kwake kulizua hisia miongoni mwa wafuasi wake ambao walitaka aachiliwe. Alikuwa akikusanya watu katika mitandao ya X ambao zamani ulijulikana kama Twitter kumtaka Rais Ruto ajiuzulu akitumia lebo za Ruto must go. Aliwataka watu kuvalia rangi za bendera ya taifa, kuvaa kanga zenye ujumbe wa Ruto must go na kushindikiza nyimbo za maandamano katika mitandao ya kijamii. Bwana Mwangi amekamatwa na kuachiliwa mara kadhaa kutokana na kampeni zake. Na kule nchini Marekani, kampeni ambazo zinaendelea kati ya Trump pamoja na Kamala Harris, tunaambia suala la Puerto Rico limezua gumzo kali nchini Marekani kuelekea katika uchaguzi mkuu baada ya mchekeshaji mmoja kutoa matamshi ya matusi pamoja na dharau kuhusu eneo hilo la Marekani wakati wa mkutano wa kampeni, akielezea kama ni kisiwa ambacho kinaelea takataka. Wakati huo huo, nyota wa Puerto Rico Bad Bunny ameonekana kumuunga mkono Kamala Harris hadharani, akishiriki moja kwa moja video zake za kampeni katika mitandao yake ya kijamii. Hayo yanajiri wakati wagombea wa urais wa vyama vya Republican pamoja na Democrat wameanzisha upya juhudi za kuwashawishi wapiga kura wa Kilatino katika siku za mwisho za kampeni. Kuna takribani wapiga kura milioni 36 wa Hispania ambao wanatarajiwa kupiga kura mwaka huu kulingana na kituo cha utafiti wa Pew. Kwa ujumla, kumekuwa na kiungo muhimu katika ushindi wa chama cha Demokrati, huku asilimia 59 ya Wataliano wakimpigia kura Joe Biden mnamo mwaka wa 2020 kulingana na Pew. Lakini wa Republican wamekuwa wakigeuza sura zao, haswa miongoni mwa Marekani wenye asili ya Cuba ambao wengi wao walitambuliwa kama ni wafuasi wa Republican mnamo mwaka wa 2020. Katika uchaguzi huo, Donald Trump aliongeza mgao wake wa kura kati ya wapiga kura wa Spain mpaka asilimia 38, kiwango cha juu kabisa ikilinganisha na asilimia 25 ambayo chama cha Republican kilipata katika uchaguzi wake wa ubunge mwaka wa 2018. Wapiga kura wa Spain ni wachache sana katika majimbo kadhaa muhimu ambayo yataamua ushindi wa uchaguzi. Katika jimbo la Pennsylvania lina takribani wa Latino 615,000 kulingana na Pew. Huko Arizona ambako Donald Trump anashikilia uongozi mdogo kulingana na kura za maoni, Walatino ni 855,000 ambao wanatarajiwa kupiga kura. Mbunge wa chama cha Democrat Alexander amewataka wapiga kura wa Kihispania huko Pennsylvania kutazama video hizo. Tayari kampeni ya Donald Trump imejitenga na matamshi hayo. Turudi tena katika upande wetu wa Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Kongo ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo inaanza kampeni ya chanjo dhidi ya malaria. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya kesho Jumanne itaanza kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria. Hayo yametangazwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Taarifa ya ujumbe wa WHO ambao unahusika na nchi hiyo ya Afrika ya Kati imesema Wizara ya Afya ya Kongo itaanzisha kampeni hiyo kwa mara ya kwanza Oktoba 29, ambapo chanjo ya mwanzo kabisa itatolewa katika mkoa wa Kongo Center ulioko kusini magharibi mwa nchi hiyo. Chanjo hiyo ya R21 mkwaju Matrix M inakusudiwa kutolewa kwa watoto wadogo wenye umri wa miezi 6 mpaka 23. Malaria ni maradhi ambayo yanaweza kusababisha kifo na inasambazwa kwa binadamu kupitia aina maalum ya mbu. Chanjo hiyo pia inaanza kutolewa katika nchi nyingine za Afrika zikiwemo Kenya, Cameroon, Malawi pamoja na Benin. Na tukio hapo hapo nchini Kongo, tunaambia kwamba kambi ya rais wa zamani Joseph Kabila imepinga mradi wa kufanyika katiba ya marekebisho. Muungano wa Common Front for Congo, yani FCC, wa Joseph Kabila, rais wa zamani wa Congo, kinapinga dhidi ya rasimu ya marekebisho ya katiba ambayo imewasilishwa na Rais Felix Tshisekedi wiki iliyopita. Katika taarifa katika vyombo vya habari ambayo imetolewa jioni ya jana Jumapili Oktoba 27, muungano wa rais wa zamani umetoa wito wa kuzuia mageuzi kupitia uhamasishaji wa kambi ya Joseph Kabila. Pia ilitaka kufanyia marekebisho katiba mwaka wa 2015 na kuamua kusitisha mradi huo baada ya kupingwa na maandamano ya raia pamoja na kanisa. Nchini Kongo, muungano wa Common Front for Congo unapinga mradi wa marekebisho ya katiba na kutoa wito wa kuhamasisha raia wa Kongo ili kuzuia mradi huo. Watu watasimama kutetea haki zao, uhuru wao, muungano wa FCC umesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ambayo imechapishwa siku ya jana jioni. Wiki iliyopita akiwa Kisangani, Rais Felix Tshisekedi alithibitisha nia yake ya mageuzi hayo na akataja kuanzishwa mwaka 2025 kwa tume maalum ya wataalamu. Lakini kambi ya mtangulizi wake Joseph Kabila imekataa hoja ambazo zimetolewa na rais huyo kuhalalisha mradi wake. Katiba ya mwaka wa 2026 haikuandikwa nje ya nchi na wageni kama mkuu wa nchi alivyosisitiza, lakini na wazalendo ambao waliwasilisha makabila, dini pamoja na majimbo ya kitaifa ya Kongo. Muungano wa FCC unamshutumu rais kujihusisha na mbinu za kisiasa ili kugeuza umakini kutoka kwa kutokuwa na uwezo wake wa kuhakikisha usalama. Pamoja na muungano huo unabaini kwamba mageuzi yataleta hatari pamoja na amani, umoja pamoja na utulivu wa nchi. Mnamo mwaka wa 2015 kambi ya Joseph Kabila, wakati huo akiwa madarakani, ilijaribu kurekebisha katiba hiyo, lakini iliamua kusitisha chini ya shinikizo kutoka kwa kanisa pamoja na maandamano ya upinzani. Katika michezo na burudani tunaambiwa kwamba Bayern imeicharaza Bochum na kurejea kileleni Bundesliga. Bayern Munich wamerejea kutoka katika kipigo cha ligi ya mabingwa Ulaya siku ya Jumatano iliyopita dhidi ya Barcelona kwa kuwachabanga washika mkia Bochum 5-0 ugenini na kurejea kileleni mwa ligi kuu ya Ujerumani. Ushindi wa RB Leipzig wa 3-1 dhidi ya Freiburg siku ya Jumamosi uliwaweka kileleni na pengo la pointi 3, lakini Bayern wamewapiku kwa tofauti ya mabao. Mabao ya Bayern yalifungwa na Michael Olise, Jamal Musiala, Leroy Sane, Harry Kane na Kingsley Coman.